Hali ya wachezaji wangu wako vizuri kabisa. Na wewe una bahati mwandishi wa habari ambaye umeweza kufanikiwa kuingia chumba wanachovaa vijana wangu. Bwana, kama ukienda kule ndo wanawa kule unaona? Ndo wanaandaa kule. Muda si mrefu tunaingia kwenye mtanange huu. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba mpaka sasa hivi mimi na dakika 90 na dakika 2 zimeongezwa, nimeshinda goli 8. Kwa hiyo nasubiri vijana wangu waingie pale uwanjani wakafanye mbaya. Kama mtatufunga na tunaona mpaka imefika dakika 70 hatuna uwezo wa kurudisha magoli, tutawakabidhi Nyoso. Na mnajua Nyoso alifungiwa timu yake kwa sababu ya nini? Atapeleka pale naye. Tunaambia Nyoso peleka mpaka kieleweke. Hapana, mimi jana sikuja kuroga. Jana mimi nimekuja kuangalia uwanja unakuwaje kuwaje, sio na misumari. Ili make fit naona visingizio vingi sana, lakini nasemaje? Leo ndio leo, asema kesho ni muongo. Bwana, niko vizuri. Na watu nataka niwaambie kwamba watu wanataka kujua mpira ni jambo la ufundi. Mpira unatakiwa vipimo, yani mashuti na vipimo. Na ndio maana nimebeba na tape measure hii. Yaani kila goli nitalipima kuangalia tumewaumiza kiasi gani. Kama itakuwa fiti 100 nalipima kwamba hili tumewaumiza kiasi kadhaa na wanaumia. Kwa hiyo niko vizuri kila idara nikishirikiana na kocha mkuu wa timu Bwana Julio. Bwana, niko naye katika kupata maili matatu kupata ujuzi. Kwa hiyo ndugu zangu jiandae sana. Mimi niko vizuri. Mimi ni msemaji mkuu ambaye pia ni mchezaji. Kwa hiyo kama nitaona watu kama kina Chuji wanagwaya gwaya, kina Samata, naingia mimi pale. Na nitapiga viatu asubuhi mpaka usiku, na utashangaa. Piga miatu tu pale. Siona fresh kabisa. Niko vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa hapa muda si mrefu kuingia kiwanjani. Jana wangu anavaa. Sawa? Asante sana.